Tuna dira ya 2050 na tuna Zanzibar Development Plan ya 5 years, alafu tuna na ilani ya uchaguzi ya chama kinachotawala. Ndio maeneo ambayo tunataka kuyatekeleza, na zaidi katika maeneo yote haya, hii sera ya uchumi wa bluu inakuja first on the line, kwamba uchumi wa bluu ndio sera mama na ina sectors kama nilivyosema, utalii ni ya kwanza, kuna sekta ya bandari, lakini vile vile kuna sekta ya uvuvi na ufugaji wa samaki, halafu tuna sekta ya oil and gas, mafuta na gesi, alafu tuna maritime trade and transportation. Sasa nataka kuligusia hili la maritime trade and transportation, ndio nadhani ndio kwa Kenya na Zanzibar hili eneo tunaweza tukalikuza, kwa sababu ukaribu wa nchi zetu, yani Zanzibar na Mombasa kwa mfano, unatoa fursa ya kuwa na safari za vyombo vya baharini. Sasa hivi watu wanapanda hivyo vyombo, lakini kama nilivyosema, kwa sababu sio rasmi, kuna na hatari yake. Lakini tukiwa tuna vyombo ambavyo ni rasmi, usafirishaji wa mizigo ambao ni rasmi, nadhani tutaweza kukuza biashara kati ya Kenya na Zanzibar moja kwa moja. Kwa hiyo hili eneo la maritime trade and transport ni muhimu sana tukalikuza.
Kenya haswa pwani, mwambao wa pwani Kenya, tuna uhusiano mkubwa sana na wa muda mrefu wa kihistoria na ziwa hili la Zanzibar. Sote tulikuwa katika milki ya Sultan miaka ya zamani, lakini pia tuna uhusiano mkubwa wa kijamii, wa desturi, wa tamaduni zetu, na sisi tunahisi kama nyinyi ni ndugu zetu, na tusaidisha kuendeleza jamii zetu. Lakini vile vile baina ya Kenya na Tanzania, nchi mbili, tunazo bilateral agreements ambazo zimekuweko katika mambo ya utalii, katika mambo ya biashara, na hivi majuzi tu tulikuweko na vikwazo za kibiashara ambavyo vilikuwa vinatutatiza sana.